Bwana, Yanga imeshindikana, unaweza ukasema hivyo bwana. Tayari goli la Clement Mzize linaipa ushindi klabu ya Yanga dhidi ya KMC. Hawa vijana wa Kinondoni, Kino Boys unaweza ukawaita hivyo. Dakika za mapema kabisa kipindi cha kwanza aliwatanguliza wana Dar es Salaam Yanga Africans. Huyu ni Clement Mzize, striker la boli, unaweza ukaliita hivyo bwana. Mpaka dakika zinatamatika 90, licha ya mabadiliko ambayo Yanga wameyafanya na klabu ya KMC kufanya mabadiliko pia, hakuna matokeo mengine zaidi ya goli 1-0, huku Yanga wakiendelea kuongoza ligi kwa msimamo wa pointi 62, ambapo nyuma ya Yanga yuko Simba Sports Club akishika nafasi ya pili, na ukitazama hapo kwenye msimamo Simba ameachwa pointi 8 na wote wamecheza michezo inayofanana, yani 23 23 kwa kila klabu katika msimamo wa NBC Premier League. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kupitia Hot Online TV. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment, na hapa nakupa nafasi ya kulitazama hilo goli ambalo limefungwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam jioni ya leo.
Sure Boy Kibwana Shomari jaribu kuweka mpira moja ndani, kwenda kutoa nje. Ibrahim Ame kona, kwenda kujitwisha kichwa kile. Ibrahim Ame kwa asili ya Kibwana Shomari, alikuwepo Clement Mzize. Kona ya tano kwenda kuchunga hiyo mapigano. Oh! Clement Mzize, Clement Mzize akiwa anaonekana kuifanyia kazi nafasi ambayo amepewa ya Fiston Kalala Mayele, anauweka ndani ya kamba. Hamdun Chris Yanga, Safi Cannavaro wakiwa wanashangilia kweli kweli. Yanga on fire. Clement Mzize, tazama kona ambayo ilikuwa imechongwa, alikwenda kucheza David Mapigano, akaupaka mafuta ukabaki pale pale alipo Clement Mzize, ambaye anajua sana zilipo wavu ama zile nyavu ama zile kamba zilipo, na kukwamisha ndani ya kamba, kuwatanguliza wananchi, akiwa na papatika peke yake tu David Mapigano. Nabi akitoa maelekezo na uso ukionekana.